Hakuna mwanamke ambaye hajawahi kuvaa kanga. Vilevile hakuna mwanaume ambaye hajawahi kufunikwa na kanga, iwe utotoni au kubwani. Yafuatayo ni maajabu ya kanga. Historia ya kanga. Asili ya vazi hili ni pwani ya Afrika Mashariki, kama sehemu za Mombasa nchini Kenya na visiwa vya Zanzibar. Ndio walikuwa watu wa kwanza kulivaa vazi hili na kuliheshimu. Haijajulikana ilikuwa ni miaka gani. Kwa hiyo historia inaonyesha vazi la kanga limeasisiwa na watu wa pwani ya Afrika Mashariki. Fahari ya Mwafrika. Kanga ni fahari kwa wanawake wa Kiafrika. Ni vazi ambalo limetumiwa miaka kwa miaka, kizazi kwa kizazi, linapendwa na rika zote. Kanga ndilo vazi linalopendwa na wanawake wa aina zote, vijana kwa wazee, mjini kwa vijijini. Ni mwendo wa kanga tu, unatupia kanga. Kanga ni vazi lenye matumizi mengi pengine kuliko yote. Linatumika kubeba watoto, kufungia ngata kama kamba, taulo na kadhalika. Kanga moko ni shida. Wanawake akitupia kanga moko, mwanaume lazima utoe jicho. Kanga moko uswahilini ni balaa, hadi kwenye vigodori na peta. Mwanamke kanga. Vazi linalosema. Kanga ni vazi linalosema. Kanga huwakilisha hisia za mvaaji kupitia maneno yaliyoandikwa. Kuna vijembe, busara, matusi na hekima na kadhalika. Hakika kanga ni vazi. Kanga. Ama hakika kanga ni moja mavazi bora zaidi kwa Mwafrika. Endelea kufuatilia heri.